Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja tu na girlfriend wa kwake Zuchu wameweza kulanda in Kenya Nairobi, ili tukuweza kuhakikisha kwamba ama kwa matayarisho ya show ambao pia itakuwa inafanyika tu hapo kesho ya Furaha City Festival hapa tu jijini Nairobi. Kumbuka Diamond Platnumz amekuwa tu akiambia mashabiki zake tu wajitayarishe katika show ambao pia itakuwa kubwa zaidi tu hapa Nairobi, lakini inasemekana kwamba licha tu ya Diamond Platnumz kuja hapa nchini Kenya hivi leo, pia inasemekana kwamba ataweza kutumia madansa waliyekuwa ama msanii Willy Paul ambaye pia atakuwa na perform katika same stage na Diamond Platnumz hapo kesho, lakini inasemekana tu amechukua madansa wa Willy Paul na huenda tu Willy Paul akaweza kutafuta madansa wengine ambao pia ataweza kuwatumikia hapo kesho ili kuweza kuhakikisha kwamba ana perform nao, kwa sababu tayari madansa wa kwake wamechukuliwa na Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba wameweza kulipwa hela nyingi zaidi kwa sababu tu inaonekana ni kana kwamba wametumia hela nyingi zaidi kuweza kumwalika Diamond hapa nchini Kenya, kwa sababu tuliweza kumuona tu na private jet ama helicopter wakiwa pamoja tu na mke wake Zuchu wakitoka kule Tanzania, na pia tu touchdown yao ya Kenya pia imeweza kuonesha ni kana kwamba wameweza kutumia resources nyingi zaidi kuweza kualika msanii Diamond Platnumz, na watu wengi tu wanaendelea kujiuliza pale katika social media, Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kulipwa hela ngapi, kitu ambacho pia watu wengi tu wanajaribu kuweza kucompare pale katika mitandao za kijamii, kuweza kucompare kuhusu tu hela ambazo pia msanii Diamond Platnumz ameweza kulipwa, na pia tu wasanii wa Kenya ambao pia watakuwa na perform hapo kesho, ikiwemo tu Khaligraph Jones, Willy Paul, Mejja, pamoja tu na wengine ambao pia watakuwa tu wanashikana na Diamond ama watakuwa wanapanda stage moja na Diamond hapo kesho ili kuhakikisha tu wana perform, na ni show ambao pia mashabiki zao wameweza kungoja zaidi kuweza kuona itakuwa kwaje baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kufika tu hapa nchini Kenya hivi leo ili kuhakikisha kwamba pia ameweza tu kuweza kufanya sound check pale katika Nairobi City Festival ambao pia itakuwa inafanyika hapo kesho, ambao pia imekuwa tu organized na Willis Raburu ambaye pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanamfahamu katika 10 over 10. Ni show ambao pia tutakuwa tunangoja ama kufuatilia tu mengi kuweza kuona kipi ambacho pia Diamond Platnumz ataweza kifanya hapo kesho, kwa sababu ni mmoja ya wasanii wakali tu hapa East Africa na pamoja tu Afrika mzima inamfahamu Diamond Platnumz. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, man, this is it.